Habari, karibu katika kipindi changu cha kwanza kabisa. Ninaitwa Pamela, ni mshauri encourager, natia watu moyo. Katika dunia hii ambayo ina changamoto za aina mbalimbali, Mungu amenitia katika kutia watu moyo. Naweza nikakaa na mtu tukaongea, tukajadiliana, tuka exchange ideas na kushauriana. Kwa hiyo huwa ni kitu ambacho kinakuja naturally, na ningependa kuanza pia hata kuconvey my tiny wisdom kwa wasichana, wavulana, just watu wa aina mbalimbali, tukatiana moyo ili tuweze kuishi maisha ambayo at least they are comfortable katika dunia ambayo ina changamoto za aina mbalimbali kila siku itwayo leo. Karibu sana. Okay, kuna changamoto za aina mbalimbali. Tunapitia changamoto za aina mbalimbali, changamoto zina utofauti. Kuna nyingine mtu mwingine anaweza akasema hii ni kubwa, hii ni ndogo. Ngoja nitoe mfano ambao I believe kila mtu ameshawahi kupitia. Je, umeshapitia kipindi ambacho we mwenyewe personally unapitia changamoto, and katika hiyo changamoto unakuja unasikia ya mtu mwingine. Unavyokuwa unasikia ya mtu mwingine unasema, ah, kumbe ya kwangu ina afadhali. Unaona, umeshapitia. Kwa hiyo this goes to show, hii inaenda kuonyesha kwamba changamoto zipo za aina mbalimbali na huwa hazikwepeki. So long unaishi katika haya maisha, katika hii dunia, jua kwamba changamoto utazipitia. Aidha we mwenyewe uidefine hii ni kubwa, hii ni ndogo, hii unaiweza, hii uiwezi. Kupitia tutapitia. Kwa hiyo tutaenda kudiscuss somehow jinsi gani ambavyo tunaweza tukaishi ndani ya hizi changamoto, na katika kuishi ndani ya hizi changamoto tunawezaje kutoka kwa ushindi na tukawa na ile amani, tukawa na ile peace, kana kwamba unapitia katika changamoto lakini kuna peace fulani ambayo unakuwa unayo, unajua kwamba nitatoka na nyingine itakuja, nitaiface, lakini maisha yanabaki kuwa maisha na maisha yanabaki ya kuendelea na unabaki kumtegemea Mungu katika yote. Sawa? Naweza nikatoa mfano katika hiki kipindi kimojawapo, katika hichi kipindi ambacho nilipitia hii changamoto nikaiona ni nzito. Ni miaka kadhaa wa kadha nyuma, nilipitia changamoto ambayo kwangu niliona ni kubwa mno. Niliona ni kubwa kana kwamba naona ikanipelekea kidogo kuwa sort of depressed. Nilikuwa nalia sana. Nilikuwa nime give up, yani nikawa naona, kwa sababu katika hichi kipindi nakumbuka kuna vitu nilikuwa ninajaribu kufanya na ilikuwa kila kitu nikishika hakishikiki, kila kitu nikijaribu kufanya hakifanyiki. Nikaanza mimi nimeokoka na muamini Mungu 100%. Kwa hiyo sasa nikawa ninaomba sana, naona kama majibu sipati. Nikawa oh God forgive these false prophets. Nikaanza sasa kuingia katika kutoa sadaka ile unaambiwa kwamba toa shilingi 100 utapata shilingi 1,000. Huo ni mfano. Ninatoa. Unaambiwa toa shilingi 1,000 ndani ya mwezi, Mungu atafungua mlango na utapata muujiza wa pesa. Mwezi unapita, miezi miwili inapita, hupati. Au unaambiwa chukua hii leso au chukua haya maji, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, hiki kitafanyika, hakifanyiki. Kusema la ukweli haikunisaidia. Badala ya ku draw close kwa Mungu, nikawa sasa na kama ninakuwa nina resentment. Nasema huyu Mungu ni Mungu wa aina gani? Nafanya hivi vyote havifanyiki. Sasa nikaingia katika kipindi cha kujiblame, cha kujiona kwamba kuna kitu ninafanya ambacho nakosea. Nikaanza kuingia kwenye magoti, namwomba Mungu, namwambia Mungu nionyeshe pale nilipokosea. Naweza nikaingia hata kulala, nasema Mungu naomba unipe hata ndoto, unionyeshe wapi nimekosea, niweze kujirekebisha ili niweze kupata miujiza yangu, kwa sababu Mungu kumbuka sadaka yangu ile, Mungu kumbuka sadaka yangu ile, Mungu. Kwa hiyo sasa kosa hapo nilipokuwa nimelifanya ni kwamba nilikuwa nimeshamwekea Mungu condition kwamba nafanya hiki ule nipe hiki. Swali la kujiuliza, je, Mungu ni anafanya kazi hivyo?
Kuna scriptures ambazo tunakuwa tuna misuse kwamba give it will be given back to you, shaken together, running over. Yes, it will. Lakini sasa kama wewe ni mtu wa kusoma neno na kulichambua, utaelewa zaidi deep down ina maana gani. Lakini mimi at that time nilikuwa ni Mkristo ambaye nilikuwa tu nachukua neno, yani na badala ya kusoma yote au kuseek kumtafuta Mungu mwenyewe, nilikuwa tunachagua neno ili linanifaa kwa kipindi hiki, ili linanifaa kwa kipindi hiki, lakini Mungu hafanyi kazi hivyo. Kwa hiyo sasa nikapitia wakati mgumu, nikaona sasa okay, nimefanya hiki hakifanyiki, najaribu kufanikiwa katika hili, najaribu kuwekeza katika hiki hakifanyiki, na muamini hata na Mungu, nafanya vyote ambavyo Mungu ametaka nifanye, sifanikiwi. There must be something wrong with me. Okay. Baada ya hapo nikasema okay, ngoja nimtafute mtu ambaye namwamini, nimshirikishe. Kwa macho yangu, kwa akili yangu, nikaona huyu anafaa. Needless to say, alini let down. Nikajiona si wa thamani, nikaona yani kama sifai. Unakuwa kuna kipindi mpaka nikaa najiuliza sasa, yani haya yote ni ya nini, you know? Basi lakini Mungu ni Mungu wa neema, ni Mungu ambaye ana rehema zake za ajabu. Kwa hiyo siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, Mungu tu akawa ananifungulia kwa neema yake, kwa sababu unajua nilifikia point hata neno nikawa sisomi, naona sasa what's the point, ila deep down nilikuwa naamini Mungu yupo. Deep down nikawa tu nasema okay, ingawa sisomi neno, huyu Mungu si yupo, see you can create, let me just say a word, let me just say okay, Mungu nakushukuru, then I go to sleep. Or let me just say okay, Mungu nakuamini, ingawa simwamini, lakini kwa sababu nimedeclare, let me see if it's gonna work, let me just say it for the sake of saying. Mungu akaanza kusema na mimi katika ndoto. Nakumbuka this one day niliamka saa 8 ya usiku, out of nowhere nimeshtuka, nilisikia sauti inaniambia shuka chini, kawashe God channel and nataka uangalie kipindi hiki. Nikaamka, nikatii ile sauti, nikaenda nikaangalia, nikakuta neno ambalo nilikuwa nimeliwaza na nimemwomba Mungu linakuwa preached. Nakumbuka ile wiki nikawa namshangaa sana Mungu, nasema what is God trying to say? Mungu anasema na mimi nini? Baada ya muda nikaanza kufungua Biblia, nikawa tu nasoma kidogo kidogo. Mungu akawa ananiambia seek ye first the kingdom of God and the rest will be added unto you. Alafu nakumbuka kingine aliniambia sija kuacha, sija kuacha, nitafute wewe mwenyewe, usimtegemee prophet, usimtegemee mchungaji wako, mchungaji wa yule, usitegemee kwenda katika haya makongamano ukafikiri uenda kupata. No, akaniambia Pamela, nitafute mimi mwenyewe, wewe mwenyewe nitafute. I was shocked. Since then maisha yangu hayakuwa the same. Nikaanza kusoma neno mwenyewe, nikaanza kumtafuta Mungu mwenyewe. Kanisani nilikuwa naenda, makongamano nilipunguza kwa sababu yalikuwa very confusing. Ulikuwa unaenda sehemu hii unaambiwa toa paundi 1,000, toa sijui hiki, toa hiki, na sometimes you don't have it, unaenda unakopa, au kwa sababu hauna hata ukopi, unaona una come home uko very depressed kwamba oh my God, mbona Mungu kunipa ile hela ile niweze kufanya, niweze kunijibu hivi. Kwa hiyo Mungu akaniambia punguza. Nikawa tunaenda kanisani kwangu na kongamano, nikiona hili ndo lenye uzito sana sana, niliconcentrate na Mwakasege na wachache. Kwa hiyo nikaacha, nikaanza kumtafuta Mungu. Mungu akawa anaongea na mimi. Changamoto zilizidi, zilikuwepo, sio zilikuwa zinazidi, zilikuwepo, lakini Mungu akawa ananiwezesha jinsi ya kupita, kwa sababu akawa ananiambia I am growing you, I am pruning you, I am feeding you, I want you to grow, you have to go through this, there's no way out. Nikasema oh my God, why is there no way out? Akaniambia that's just life, you have to go through them. Nikajifunza kuwa na amani nilivyokuwa napitia changamoto, and I became joyful.
Hata kama hizo changamoto zipo, nilikuwa na joy fulani ambayo ninayo. Hata kama kuna wakati nilikuwa ninalia, hata nilikuwa sad, it wouldn't last, ilikuwa hailast. Kwa hiyo nikawa napitia napitia. Okay, sasa let me jump to solutions, just few solutions ambazo mimi nilizitumia kwangu na zika work, and I believe it will work for you. I believe there's so much more huko ambazo unaweza ukafanya, lakini hizi few zilifanya kazi kwangu. Moja, amini it does get better. Amini kwamba huwezi ukabaki katika hiyo hiyo situation siku zote, ita improve. Kwa hiyo amini, na amini katika kunena, amini hata kama deep down huamini, lakini umba Mungu. Unajua vile unavyokuwa unasema ndio kile ambacho kinakuwa kinatokea. Kwa hiyo hata kama unaona kama ukisimwamini Mungu, we tamka, Mungu nakuamini, tamka. Kama unaona kama mimi hii kazi siiwezi, we tamka, naiweza katika Kristo anayenitia nguvu, hii kazi naiweza, hii kazi naiweza. Hata kama uamini, unavyojua, unavyokuwa unazidi kusema, unazidi kusema, unazidi kusema, inakuwa inaingia katika akili yako, inaingia katika moyo wako, alafu inakuwa uplift. Eventually unaona unaweza na unakuja unafanya, unaweza. Hicho ni kimoja hapo. Cha pili, nakumbuka nilikaa nikasema okay, hii energy ambayo naitumia katika kulia, katika kujilaumu, katika kuona kama siwezi, it is this same energy ambayo naweza nikaitumia katika kujiambia naweza. Ilikuwa katika ile safari ambayo Mungu alikuwa anasema na mimi, Mungu akawa tu ananifunua na kunipa akili na hekima ya kusema kwamba okay, hii energy ambayo naitumia katika kulia ni hii energy, I am taking this energy that I used to cry and I'm going to use this energy kujiambia kwamba naweza. Najiangalia kwenye kioo na najiambia, Pamela, acha ujinga, acha ujinga, acha upumbavu. Unalia, unalia nini? Inakusaidia nini? Sasa hivi amka, unaweza. Chochote kile ambacho unataka kufanya unaweza. Yes, umeshindwa, it doesn't mean kama ndio mwisho wa dunia. Jaribu tena, amka, fanya. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja kukufanyia. Kwa hiyo nikawa najiambia katika zile experience ambazo nilikuwa napitia, nikajiambia kwamba okay, umeenda umemchukua huyo, umemwambia hajakusaidia, jiambie wewe mwenyewe. Nikaa sasa najiambia Pamela, okay, na kuambia wewe nisaidie. Kwa hiyo tumia hiyo energy kuji uplift, tumia hiyo energy kuongea na wewe, hata kama unakuwa huoni imani, unajua huoni, lakini just amini, Mungu anakuwa anakufungua. Mimi Mungu alikuwa ananifungua taratibu, nilivyokuwa naweka ile strength, ile energy, ile faith ya kwa sasa kujiambia my physical me kwamba unaweza, amka, acha kulia, acha kusikitika, acha kujutia. Kidogo kidogo Mungu anakuwa sasa anafungua akili yako, anakuwa anakuonyesha nenda njia hii, fanya hiki, fanya hiki. Na kama mnavyojua Mungu wetu sio Mungu ambaye he's not moved by tears. It's so sad, lakini Mungu hawi moved by tears, he's moved by faith. So start, fanya na the rest will be added. Mungu atafungua. Inawezekana, trust me. Mimi kama nilipitia hayo, ninakuambia kitu ambacho ni very very ni ushuhuda. Huu ni ushuhuda ambao nimeupitia, nimeona na ninaendelea kuona. Sawa? Okay. Kingine, I have my notes in case I forget. Kingine, yes, especially katika hii dunia sasa, ambacho ni cha tatu I believe. Katika hii dunia sasa hivi ambayo ni dunia ya au ni maisha au mfumo wa mtandao, unajikuta unasoma au unaangalia vitu ambavyo they are not productive, yani havikujengi kabisa, alafu inakuwa inakuput your spirit down au inakuwa inakufanya uone kwamba wewe maisha hujayapatia, wengine wameyapatia. Nikupe mfano, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna TikTok, kuna I don't know, WhatsApp, whatever. Kuna so many things out there ambazo mtu ana choose kuweka pictures ambazo ziko very perfect. Anaweka picha ameenda restaurant, anaenda picha sijui, ameweka picha ambazo yuko na familia yake, wako happy, wako vacation, wako wapi. Wewe unabaki una scroll, una scroll, una scroll, unaangalia, unasema wow, wow, wow.
Okay, unaweza ukajiambia kwamba okay, mimi I'm just najientertain tu, naangalia tu, lakini no, hii ni very spiritual. It is very spiritual kwa sababu inakuingia, inakuingrain, alafu somehow inaweza isikupe motivation ya kufanya vitu, ukaona kama uko umekandamizwa. Ila pia at the same time inaku waste so much time. Ungeweza kuwa unafanya mambo yako ya maana, lakini you spent 1 hour, 2 hours doing this. Hata kama you're breaking down, labda you're doing half an hour here, half an hour in the afternoon, half an hour labda saa 4, half an hour jioni, sijui 1 hour usiku. It's so much time ambazo ungeweza kuwa unafanya vitu vya maana. Unaona? Ungeweza kuwa unaweza kuwa umekaa unajipangia mikakati yako, unaweza kuwa umekaa ukawa unasoma kitabu ambacho kina add so much value in you, lakini you're spending much time katika hivi vitu ambavyo 10% ya hao watu, haya maisha yao, hiyo ndo 10%, it's not 100% ya maisha. For example, mimi niingia Instagram mwaka jana, nikasema okay, haya mambo ya lockdown na nini, ngoja tu niingie Instagram. Na ukiangalia mimi picha zangu is not 100% of my life, it's only 10%, kwa sababu nimeweka picha I think ya watoto wangu kwa garden, nimeweka picha ya mimi niko restaurant labda na mume wangu, nimeweka tu picha ambazo ziko nice, labda tumeenda kanisani au tumetoka kanisani, nice pictures ambazo nahakikisha tumependeza, ndio nimeweka. Sasa sijaweka picha ambazo no, mimi naamka asubuhi, sijaweka picha ambazo nasemezana na watoto wangu ambapo ninakuwa ninawaandaa wanaenda shule, nawapigia makelele labda, wewe mbona hujapiga mswaki, wewe fanya haraka unachelewa wewe. Sijaweka hizo picha. Sijaweka picha ambazo ninakuwa naandaa lunch box zao, I'm so tired and I'm like, ah. Sijaweka picha ambazo naenda kazini narudi, then naenda kupika watoto shule, then tunaanza sasa na program labda nasafisha na deki na sijaweka picha zote. Sijaweka hizo picha, sina dada. Kwa hiyo nafanya shughuli, sijaweka hizo picha, nimeweka tu hizo picha ambazo alafu mtu unakuja unaangalia unasema oh wow, ana maisha, oh wow, I wish, I wish. Come on. Kaa ukijua hayo maisha ambayo yako Instagram, it's only 10%, the most 20%. The rest, the maisha ambayo tunakuwa tunapika, tunadeki, tunasafisha choo, hatuonyeshi. Hayo ndo the real life. Kwa hiyo vile ambavyo unafanya na sisi tunafanya struggles ambazo unapitia hata na wale, well, nisijiweke mimi. Na wale ambao unaona sasa ndo wao, na wale pia wanapitia struggles, na wale pia wanasafisha, na wale pia wanadeki, hata kama ana dada, kuna vitu ambavyo pia anakuwa anafanya, lakini they don't choose to show. Kwa hiyo cha kwanza jiambie, okay, this is not, this is just a small percent, okay? Alafu kingine, why am I wasting my energy or my time katika kuangalia hivi vitu ambavyo they're not real? Tumia muda wako kuweka mikakati. Ni kitu ambacho nilifanya back ile nilivyokuwa natumia energy yangu sijui kulia, nikasema okay, hii energy naitumia katika kuweka mikakati. Kwa hiyo tumia energy, tumia muda, use your time kuweka mikakati. Andika chini, just keep writing, just keep writing. Even if kama unakuwa unaona huwezi kuiweka into practice, keep writing. Andika, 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 prepare yourself, andika, weka mikakati yako katika pen and paper, katika paper with pen. Kingine ambacho naweza nikasema ili you need to build yourself. Kwa hiyo surround yourself with marafiki wazuri ambao mnajengana, and read books. Read books, not just, sio tu vitabu vya aina yoyote ile, no. Tafuta vitabu ambavyo vitakujenga na vitakuelimisha katika area ambayo unataka. Ya, katika kama wewe unataka kuwa mkulima, soma vitabu vya ukulima. Ukulima is not like kupanda sijui nini na nini nini. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajijengea the tricks. Kwa hiyo soma vitabu na pia surround yourself na marafiki ambao mnaweza mkawa mnajengana. Especially na age inavyokuwa inazidi kwenda, punguza marafiki kwa sababu wengine mnakuwa mnaongea mambo ambayo hata sio ya kujengana wala si ya kuinuana wala si ya kusaidiana. Inakuwa ni okay, let's go here, let's do this, let's go buy this. No. Tafuta marafiki ambao wanaweza mkaelimishana katika okay, biashara gani unafanya, mimi nataka kufanya hiki, ambaye anaweza akakushauri, ambaye anaweza akakucheer you on. I love friends. I have very few friends ambao nikiwaambia my idea, they are so happy kuliko mimi. They're like, "Wow, Pam, oh, you go, I know you can do it. Okay, let's do this and this and this." Look for friends like that who will be your cheerleaders, ambao ukiwaambia kitu they are so excited. Hata kama hautakuwa lucky enough to get now for now now now, wawe tu at least wawe happy for you au yani Mungu tu akuongoze. Mungu atakusaidia, atakuinulia watu ambao watakuwa for you, ambao utakuwa hata ukiongea nao unaona it's easy to flow. Sawa? Kwa hiyo achana na marafiki ambao wao wanataka tu spend, spend. No, that's not the life. Life, especially when you are young, it is about investing. This is another topic ambayo I can come up with next time. Lakini yeah, in your 20s, 30s, 40s, I think it is a good time to just invest, enjoy, lakini invest more ili hapo baadaye uweze kuenjoy matunda. These are just a few things. There's so much more I did ambavyo vilinisaidia kufanya. Basi simama, simama hima, jiangalie na jiambie kwamba unaweza, unaweza. Sema ninaweza. I can do all things through Christ who strengthens me. Ninaweza. Wewe ni jasiri. Jiambie mimi ni jasiri. Mimi ninatosha. Ninaweza. Niko pamoja nawe. I am your number one cheerleader. Kama una swali, una anything at all, ni text. I mean, well, I'm new. Don't text me because you don't have my number. Andika kwenye comment. Yes, andika kwenye comment and nitajibu vile ambavyo Mungu ananiwezesha kujibu. Kaa ukijua changamoto zipo, haziishi, zitaendelea kuwepo, ila tunahitaji hekima, tunahitaji uweza wa jinsi ambavyo tunaweza tukaienenda ndani ya hizo changamoto. Sawa? Nawapenda sana. Mungu awabariki, awainue na muwe na wakati mwema mpaka hapo tutakapokutana tena.